Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on. Tunasema ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Thank you kwa kusubscribe, thank you kwa kuweka notification on. Uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Na viongozi wa kidini hapa jimboni Marsabit nao wameweza kukashifu tu kuenea kwa uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja. Visa vya ukahaba pia miongoni pia mwa vijana. Na jana takwimu zilitolewa zikionyesha kwamba tayari masuala ya ukahaba jinsi ambavyo yameongezeka, pia usagaji, vile vile ulawiti, mambo kama yale na hata ushoga tu, yote yakiongezeka. Na wakiongozwa na msimamizi wa kanisa Katoliki parokia Cathedral, Padri Tito Makoha, viongozi hao wa kidini wamekashifu uhusiano aina hiyo, huku wakiwaonya vijana wasishinikizwe katika kushiriki uhusiano wa jinsia moja. Uhusiano wowote, usagaji, ushoga, uhusiano wa jinsia moja. Na Padri Makoha ametoa ombi kwa vijana kutoshiriki katika uhaba huo, ukahaba tu pia, yani kwa njia nyingine wanasema umalaya, basi ndio namna kama hiyo, na badala yake waweze kujituma ili waweze kujimudu kimaisha tu. Na kauli yake Padre Tito nayo imeungwa mkono na imamu wa msikiti wa Jamia Sheikh Mohamed Nur. Na ambaye amesema kuwa umaskini ndio baadhi ya masuala na ambayo yanasababisha vijana kujiingiza katika masuala kama haya ya ukahaba na pia itikadi zingine potovu potovu tu. Sheikh Mohamed Nur amewashauri wazazi kuweza kuwalinda vyema wanao na kuweza kuwafuatilia tu muda wote wa likizo ili kuweza kuwapa wosia na kuwaelekeza vyema. Umeiona? Pia ametoa wito kwa polisi kuweza kuwaadhibu wanaouza dawa za kulevya kwani zinaweza kuwaathiri watoto kwa namna moja au nyingine. Ndipo hapo swala hili limejitokeza hii leo jana na linatia wasiwasi sana, linatia baridi haswa kuonyesha idadi ya jinsi mashoga wameongezeka, makahaba wameongezeka na hivyo wengi wakibaki na lile la kwamba jambo linafaa kufanywa aise, na viongozi wa kidini wajitokeza kukashifu hilo, kukemea na hata kusema kwamba jamii ndio muda wa kumakinika zaidi, tuweze kuangalia mambo yaliyo mema na kuasi yaliyo maovu. Wacha comment ya kwako kwenye comment section, wewe unasemaje moja kwa moja, na kisha kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel, this is the time. YouTube channel ya Isaac Waihenya, subscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kupata.